Haleluya. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu awabariki tena. Karibuni wapenzi watazamaji, karibuni Wakristo wenzangu katika ibada letu hili. Nafikiri hii zaidi ya kuwa tu channel, lakini pia ni kanisa na ni ibada kubwa ambalo tunalo hapa katika kila wakati, na lengo ni moja tu, kuendelea kujifunza neno la Bwana ili kwamba tuweze kufanyika Wakristo bora zaidi. Tunajua kitu pekee ambacho Mungu ametupa ni hili neno lake, na kupitia hili neno tunapata imani, sababu Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kusikia maneno ya Mungu. Na tunapopata imani kupitia hili neno katika kuyasikia maneno ya Mungu, hilo linatufanya kuwa Wakristo bora zaidi. Unajua Ukristo ni process, sio jambo la moja kwa moja boom na unakuwa Mkristo. Hapana, it's a process. Na ni process inachukua muda. Ndio maana wakati mwingi hatuamini kwa wahubiri wa anaokoka leo anaanza kuhubiri kesho. Hapana. Yeah, sababu Kristo sio jambo rahisi. Hakuna njia ya mkato. Njia ni moja tu, mpaka ufike hatua ya kujazwa Roho Mtakatifu, mpaka ufike hatua ya kuzaliwa mara ya pili, mpaka ufike hatua ya kubatizwa na Roho Mtakatifu. Sio jambo rahisi. It's a process. Na hiyo process inaomba muda. Haleluya. Na huo muda unauchukua, unaupata kadiri jinsi unavyoendelea kusikiliza neno la Mungu. Sababu kadiri unavyoendelea kusikiliza hili neno, kadiri unavyoendelea kuishi hili neno, kadiri unavyoendelea kukubali hili neno na kuliamini, unafanya process kuwa fupi zaidi na kuyapata yote ambayo uliyahitaji muda wa miaka 20 katika muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho Mungu anataka kutupa sisi wanadamu sio gari, sio nyumba, sio ndege, ni neno lake. Amen. Kikubwa zaidi ambacho Mungu ametupa katika ya maisha chini ya jua, sababu Mungu alijua kwamba tutaishi duniani na tutakumbana na mambo mengi, na katika yote kikubwa zaidi ambacho Mungu ametamani kutupa ni neno lake. Sema amen. Na ndio maana leo tena tumekuja na neno hilo hilo. Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu, karibu sana dada yangu katika kanisa letu hili. Unajua hili ni kanisa, na unapokuwa kwenye channel hii, believe me, you are in a church. Kwa hiyo uwe na muda mzuri wa kukaa chini na kusikiliza mafundisho. Leo tutaongea kuhusu muhuri wa tatu. Ya muhuri wa tatu. Na kwa hiyo basi ninawaalika tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema hivi: Ufunuo sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 6. Na alipoifungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona na tazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shayiri kwa nusu rupia, wala usiyadhuru mafuta wala divai. Shalom tena, amani ya Bwana iwe pamoja na ninyi. Huu ndio muhuri wa tatu. Tumeshaona muhuri wa kwanza. Tumeongea mambo mengi sana katika muhuri wa kwanza. Katika muhuri wa kwanza tumeongea nini maana ya mpanda farasi mweupe. Katika muhuri wa kwanza tumeongea nini maana ya mafundisho ya Unikolai. Na tulipoongea katika muhuri wa kwanza tulionyesha kinagaubaga ya kwamba ule uweupe wa ule mpanda farasi. Kwanza tulionyesha mpanda farasi si mwingine ni shetani. Na tukaonyesha jinsi gani amejifanya unafiki ili kwamba aonekane kana kwamba ni mweupe, lakini ndani sio mweupe. Na hayo ni mafundisho yake. Fundisho gani? Fundisho la Unikolai. Shetani alijifanya mwalimu, akaanza kufundisha watu mafundisho ya kutawala waamini, kufanya waamini kama vile ni watu wake.
Huyo ndiye mpinga Kristo. Alikuja akabadili neno la Kristo. Sema amen. Alipobadili neno la Kristo, akaanza kuingiza mawazo yake yeye shetani katika muhuri wa kwanza. Akaanza kuweka kidogo kidogo mawazo yake. Alipoanza kuingiza mawazo yake, akaanza kuyasapoti na vesi za Biblia. Hivyo ndivyo gisi shetani alivyoharibu neno. Akaanza kuleta tafsiri mbovu ya maandiko. Hivyo ndivyo shetani alivyoharibu neno. Na huyo ndiye mpinga Kristo. Kwa hiyo mpinga Kristo si mwingine, ni yeyote anayepinga Kristo. It's very simple. Hakuna kitu kingine cha ajabu ambacho utatarajia kuona katika hili swala la mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni yeyote anayepinga Kristo, ndiye ambaye anaitwa mpinga Kristo. Shetani anaitwa mpinga Kristo kwa nini? Kwa sababu anampinga Kristo. Na kumpinga Kristo ni nini? Ni kufundisha kinyume ya neno lake. Basi, kwa nini shetani anaitwa mpinga Kristo? Ni kwa sababu anapinga neno la Kristo. Kwa hiyo na wewe pia ukipinga neno la Kristo moja kwa moja unakuwa mpinga Kristo. Kwa hiyo unaweza ukahubiri kuhusu mpinga Kristo na ukawe mpinga Kristo. Kwa mfano, Biblia imehubiri mwanamke asifundishe. Ni Biblia. Tunaamini sio Paulo, ni Roho Mtakatifu. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Hilo ni neno. Alafu wewe mama unajifanya kuwa mchungaji, unajifanya kuwa mwinjilisti, unajifanya kuwa mtume, unajifanya kuwa nabii. Uko kinyume ya maandiko. Sasa kitendo tu pekee cha wewe kupinga maandiko, moja kwa moja umekuwa mpinga Kristo. Na hiyo imefanya wapinga Kristo kuwa wengi sana, wakipinga Kristo kwa jina la Kristo, wakiwa wapinga Kristo bila wao kujifahamu. Kwa hiyo ndo hivyo, huyo ndiye anayeitwa mpinga Kristo, ndiye unafiki aliyouingiza. Sasa baba ya hawa ndo yule tuliyeita Shetani. Na Shetani akavaa mwili katika mtu aliyeitwa Papa wa Rumi. Kwa hiyo nikaonyesha katika muhuri wa kwanza jinsi gani Shetani alivyo mtu mkuu na jinsi gani Papa wa Roma ni mtu mkuu wa Shetani, na jinsi gani alivyoingiza mafundisho ya kupinga neno la Mungu na jinsi gani yeye ndiye mpinga Kristo. Hayo tuliyaongea ya kutosha katika muhuri wa kwanza. Tukaingia katika muhuri wa pili, tukaonyesha ule farasi mwekundu maana yake nini, tukaonyesha ule wekundu maana yake nini. Sababu katika muhuri wa pili Biblia inasema hivi, na alipofungua muhuri ya pili nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo. Tunajua mwenye uhai wa pili ni nani. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Huu farasi mwekundu iliwakilisha damu. Huu upanga kuondoa amani duniani ni mauaji aliyoyafanya. Na tuliona jinsi gani kanisa Katoliki lilivyoua watu mamilioni katika wakati wake. Na hilo limerekodiwa katika vitabu tena vya eklesia, yani vya kanisa Katoliki. Kwa hiyo huu farasi mwekundu si mwingine ni shetani, si mwingine ni Ibilisi. Na huu wekundu wake unawakilisha damu aliyoimwaga. Na nikaonyesha mpaka wakati gani na ni wakati gani ambao alimwaga hiyo damu kulingana na nyakati saba za kanisa. Kwa hiyo hapo nilionyesha wakati wa utimilifu wa muhuri huo wa pili. Baadaye sasa nikawaambia hivi, katika hii mihuri minne ya kwanza ambayo ina wapanda farasi, huyu mpanda farasi katika hii mihuri yote minne ya kwanza ni shetani. Ni mtu yule yule, hakuna tofauti, ni shetani yule yule. Kuanza muhuri wa kwanza, muhuri wa pili, muhuri wa tatu, muhuri wa nne. Yote hii mihuri minne ya kwanza imepandwa farasi, na huyu mpanda farasi si mwingine ni shetani. Sasa anafanyaje shetani? Anabadili kinyago. Sema amen. Anabadili kinyago. Na wakati shetani anapobadili kinyago, Mungu pia anabadili kinyago.
Na ndivyo tunavyoombwa sisi Wakristo. Unabadili kinyago kulingana na shetani anavyobadili kinyago. Kama alikuwa anapiga kulia, wewe pia unapiga kulia. Akigeuka anaanza piga kushoto, wewe pia unapiga kushoto. So this is how we fight. Sema amen. We fight according to the attack of the devil. If he is coming on the left, you fight with him on left. If he's coming on the right side, you fight with him on the right fight. So hivyo ndivyo gisi Mungu alivyofanya. Shetani alipokuja katika unafiki wake wa kupanda farasi mweupe, Mungu papo hapo na yeye akamshughulikia kwa mwenye uhai wa kwanza. Kwa hiyo nguvu za Mungu pia zilibadilika. Yaani tulisema wale wenye uhai ni nguvu za Mungu. Nafikiri mnajua hilo. Kwa hiyo nguvu za Mungu zilibadilika kulingana na mpanda farasi alivyobadili kinyago. Alipokuja kwenye mpanda farasi mwekundu, Mungu akabadili mpanda farasi. Alivi sasa amekuja kwenye mpanda farasi mweusi, Mungu amebadili nani mwenye uhai. Kwa hiyo atakapokuja tena kwenye mpanda farasi wa kijifujifu, Mungu tena atabadili mwenye uhai. Kwa hiyo shetani amefanya kazi kubwa sana hapa katika hizi nyakati saba za kanisa. Na alikuwa akibadili kinyago, na ndio static, na ndio method, ndio mbinu ya shetani daima. Always he change strategies. Anabadili mbinu zake. Kwa hiyo shetani usimtarajie katika mbinu moja, hapana. Anabadili mbinu, na kila wakati anapobadili mbinu, na wewe pia badili mbinu. Sababu ukibaki katika mbinu moja, wakati ameshaingia katika mbinu nyingine, atakushinda. Kwa hiyo inabidi kuwa makini sana. Pale anapobadili mbinu, na wewe pia unabadili mbinu. Sema amen. Anapokuja kulia, na wewe pia unakuja naye kulia. Anapokuja kushoto, na wewe pia unakuja naye kushoto. Na uwe na msimamo mkali katika yale ambayo unayoyafanya. Sema amen. Kwa hiyo hayo ndio tuliyoyaongea katika muhuri wa kwanza, muhuri wa pili. Sasa tunaanza muhuri wa tatu. Kumbuka hichi ni kitabu cha ukombozi. Na hichi kitabu cha ukombozi, kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Kwa nini Yohana alilia? Sababu hichi kitabu cha ukombozi, kitabu pale zamani hakikukuwa kama gisi vilivyo vitabu vya leo. Hapana. Kitabu pale zamani kiliitwa gombo, na lile gombo lilikuwa linakunjwa hivi. Nitazame vizuri hapa. Unaona lile gombo lilikuwa linakunjwa hivi. Unakunja, just follow me. Unakunja, unakunja hivi. Ndivyo gisi gombo lilikuwa linakunjwa hivi. Hiki ndo kitabu. Sasa hichi kitabu sikuna kunjwa hivi, si ni gombo la zamani. Baadaye sasa kinafungwa kwa muhuri. So unaona hapa wanaweka muhuri hapa. Baadaye sasa kinafungwa kwa muhuri. Pap. Kikishafungwa kwa muhuri hivi, huwezi vunja huu muhuri mpaka kifike mahali kinakokwenda. Sasa hichi kitabu cha ukombozi kilikuwa kimefungwa kwa mihuri saba. Maana yake nini? Maana yake si unaona karatasi ya kwanza hii inafungwa kwa muhuri wake. Pap. Nyingine ya pili nayo inakuja. Nyingine ya pili nayo inakuja. Nayo inakunjwa juu ya hii. Unaona? Ndio gisi ilikuwa hivi. Nayo inapigwa muhuri wake hapa. So unaona hapa? Hapa ambapo kuna maunganishio. Can you see it well? Okay, unaweka hapa, hapa pia nako muhuri wake pap. Nyingine ya tatu nayo inakuja. Nayo inakunja huku huku. So unaona ya kwanza hii, ya pili hii. Sawa? Hii ya kwanza tayari ina muhuri wake humo ndani. Ya tatu nayo inakuja, nayo inakunjwa hivi hivi mpaka hapa. Nayo ikifika hapa nayo inapigwa nayo muhuri wake. Do you see it well? Na inapigwa muhuri wake hapo pap. Kwa hiyo unakuta tuna muhuri wa kwanza, tuna muhuri wa pili na tuna muhuri wa tatu. Muhuri wa kwanza, muhuri wa pili na muhuri wa tatu. Ya nne nayo inakuja hivyo hivyo, nayo inakunjwa. Sawa? Unifuate vizuri tu.
Kufika hapa ambapo inaungana tena inapigwa muhuri hapa pap. Kwa hiyo tuna muhuri wa kwanza, muhuri wa pili, muhuri wa tatu na muhuri wa nne mpaka saba. Sasa ilikuwa hivi mpaka saba, ndo kilikuwa hicho kitabu cha. Kwa hiyo sasa huwezi ukasome kilichomo ndani kama kwanza hujavunja huu muhuri. Unanifuata vizuri? Sasa hii mihuri humu ndani, hii mihuri na huwezi ukavunja muhuri wa saba kama hujavunja muhuri wa kwanza. Sasa unapovunja muhuri pap, yani kitendo cha wewe kuvunja muhuri pap, eh? Unapovunja muhuri pap, na kitabu kinafunguka. Unaona sasa yote yanayoandikwa. Sasa hili lilikuwa inaandikwa nje na ndani. Yani I'm just trying to illustrate so that you may understand well what is what I'm talking about. Sasa unapovunja, si tumeshavunja muhuri, si kinafungwa hivi. Kwa hiyo unavunja muhuri hapa pap, unapovunja muhuri na kitabu na karatasi yenyewe au gombo lenyewe linafunguka. Kwa hiyo sasa una uwezo sasa wa kusoma yaliyoandikwa ndani, sababu umeshavunja muhuri. Unanipata vizuri? Sasa pakakosekana mtu wa kuvunja mihuri, sababu usipovunja mihuri huwezi kuona yaliyo ndani. Sasa ndani kulikuwa nini? Ndani ndo kulikuwa hizi siri. Sasa umuhimu wa hizi siri ni nini? My God, my Lord, my Jesus. Hizi siri ndo zinakupa nguvu za imani ya kunyakuliwa. Ndo maana niliwaambia hivi tangu mwanzo kwamba haya ambayo tunaongea ni maneno ya Wakristo, sio maneno ya watu ambao hawajaokoka. Ambao hawajaokoka wao maneno yao ni hacha kuiba, hacha uzinzi, hacha uasherati. Lakini kama umeshakuwa mtu mzima, sasa una haki sasa ya kula chakula cha watu wazima. Ndo hichi. Sasa haya ndo yanakupa nguvu za kuwa Mkristo kamili na kupata nguvu za kunyakuliwa, sababu nguvu za kunyakuliwa zinakuja katika imani la kunyakuliwa. Usifikiri kila yoyote ambaye haibi, havae mawigi, havae suruali kwamba atanyakuliwa. Hapana, sio hivyo tu. Hiyo, that is the low level. That is very low. Yani that is the beginning. That is the starting point. Sasa bado you have to grow up. Are you hearing what I'm telling you? Ukristo katika Agano Jipya ni tofauti sana na Ukristo katika Agano la Kale. So what we are doing today as Christians in this New Testament, we are pushed to believe what our fathers could not believe in Old Testament. Ndio maana kuna mambo mengine ambayo Yohana aliambiliwa, maneno hayo usiandike, yaweke muhuri. Si mnakumbuka habari za ngurumo saba? Mungu akamwambia ayaweke muhuri, yatakuja kufunuliwa tu wakati wa mwisho. No, no, no. Allow me to read here. Haya sasa ndo maneno mazito haya. Sikia katika kitabu cha Yohana sura ya 7. Fungua Biblia usikie hapa. Yohana sura ya 7. Naanza kwenye mstari wa kwanza. Inasema hivi. Yohana sura ya 7 mstari wa kwanza. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Sikiliza hapo. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa mihuri katika kila kabila ya Waisraeli watu 144,000. Naruka kwenye mstari wake wa 10.
Wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Wokovu una nani? Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Haya mambo yanatendeka mbinguni. Twende sasa Ufunuo 10:1. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Naomba sasa ulinganishe pamoja na mimi, eh? Ufunuo 6, Ufunuo 7 na Ufunuo 10. Sababu katika Ufunuo 10 hapa kitabu kimeshafunguliwa. Follow me very carefully. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Mambo ya watu wazima. Hallelujah. Glory to God. I'm trying to come very slowly so that you may understand this deep lesson. Sitaki hapa niongee haraka haraka. Yaani ninachohitaji hapa, nataka niende pole pole. Nimeshamaliza kuwaonyesha jinsi gani gombo lilivyokuwa. Kwa hiyo najaribu kukunja hizi karatasi nikazirudishe hapa mahali pake. Nataka niende pole pole ili uelewe. Pole pole. Yohana anaona malaika. Sio mimi, ni Yohana. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni. Huyu malaika amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Miguu ya malaika kama nguzo za moto. Amevikwa upinde wa mvua. Sio niliwaambia shetani siku zote anaibia kwa watakatifu. Shetani haumbi, shetani anaiba kutoka kwa Mungu. Hawa watu wa jinsia moja si wameweka pia upinde wa mvua ndio bendera yao? Sio wanaita kama LGBT, kitu kama hicho. Wale ni watoto wa shetani, wa ibilisi kabisa, sababu mapenzi ya jinsia moja ni dhambi, ni kosa kubwa. Na hilo hatutakosa kulionya, wakubali au wasikubali. Kama watavuta akaunti zetu wavute, we don't care. Lakini tutawaambia kweli kwamba mapenzi ya jinsia moja ni dhambi, ni kosa, ni laana, ni mbaya. Sasa wakaibia bendera, wakachukua pia upinde wa mvua ili tu kujaribu kutupofusha Wakristo. Lakini ni ibilisi, ni shetani na ni pepo kali sana, pepo ya jinsia moja. It's a demon. Hujawahi kuiona, eh? Subiri Mungu atakuonyesha alafu utaiona. Ni pepo kubwa mno. Sura ya pili. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Sasa huyu malaika akaweka mguu wake juu ya bahari na mwingine juu ya nchi, naye akalia kwa sauti kuu. Huyu malaika akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Sauti kuu yake aliyolilia ilikuwa kama vile simba anayenguruma. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Sasa wakati huyu malaika alipolia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. So hizi ngurumo saba zinatoka wapi? Ina maana huyu malaika alilia mara saba, alinguruma mara saba, ili kwamba ziitwe hapa ngurumo saba. Listen. Na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika. Yohana anasema wakati malaika alipolia, ngurumo saba zikatoa sauti zao, mimi Yohana nilikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema. Yohana yuko na malaika duniani anavyoona.
Malaika akalia kwa sauti kuu kama simba ngurumavyo. Yaani sauti ya malaika ilikuwa kama ngurumo ya simba. Sasa yule malaika aliponena kwa staili ya ngurumo ya simba, yaani alilia mara saba, zile ngurumo saba zikatoa sauti. So hii sauti inayonenwa hapa ni maneno yaliyonenwa katika hiyo ngurumo saba. Niko katika Ufunuo sura ya 10. Yaani aliponguruma brrr, zile ngurumo saba zikatoa maneno, sababu Yohana alikuwa tayari kuandika. What means yalikuwa ni maneno ambayo aliyasikia na ambayo angeyaandika, aliyasikia na kuyaelewa. Lakini sasa alipokuwa tayari kutaka kuandika, akasikia sauti kutoka mbinguni, sio kutoka tena kwa yule malaika. Hii sasa inatoka mbinguni. My God. Nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Yatie muhuri papu hayo maneno yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Yohana akakatazwa, usiyaandike. Umeyasikia Yohana, umeyaelewa, ulikuwa tayari kuyaandika, lakini Yohana usiyaandike. My God. Ay, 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 ay. No, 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 nimesema leo nitatulia. Nimesema leo nitatulia. Mungu nisaidie leo nitulie ili wana wako waelewe. Yohana ameambiliwa usiandike. Yaani kuna sehemu nyingine ya Biblia ambayo haikuandikwa. Nafikiri unakubaliana na mimi hapo. Hii ambayo Yohana aliambiliwa usiandike. Lakini sikiliza, hakuishia tu hapo. Na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni. Sauti ilitoka mbinguni, usiandike. Huyu aliyekuwa hapa duniani akaelekeza mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni. Yule aliyekuwa ameweka mguu juu ya nchi na juu ya bahari akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa. Yule malaika aliyekuwa chini akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba, sikia kiapo chake, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, my Lord, my Jesus, atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Amen. Ina maana hii siri ambayo Yohana aliambiliwa asiandike ina ahadi moja tu ya kuja kufunuliwa katika siku za malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Twende sasa kwa malaika wa saba. Kwa hiyo kama tukitaka kujua haya yaliyonenwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 7, lazima twende kwa malaika wa saba, kwa sababu iliahidiwa kwamba katika wakati wa malaika wa saba ni hapo ambapo baragumu atakapokuwa tayari kupiga baragumu, ni hapo ambapo hii siri itakapotimizwa. Haya maneno yaliyotoka katika hizi ngurumo saba yatafunuliwa wakati huo. Hii ndio kitu Biblia imeandika, sio mimi. Ni Biblia imeandika. Haleluya, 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 haleluya. Sasa naomba usikilize vizuri hapa. Mungu ana nyakati saba na kanisa letu sisi mataifa. Nafikiri nyote mnajua hivyo. Kutubisensia sisi mataifa hatukuwa katika mpango halisi wa Mungu, isipokuwa Mungu ametuchomeka katika mti wake. Ni kama vile mtu anapanda kahawa, anachomeza kahawa nyingine. Nafikiri walimaji wa kahawa wanajua hili. Kuna kahawa inaitwa sijui Arabia, sijui kahawa nyingine inaitwa, na kuna uwezekano wa kuchukua mti fulani wa kahawa kupandikiza kwenye kahawa nyingine.
Kwa hiyo sisi tulichomekwa katika mpango wa Mungu wa wokovu, na Mungu akadili na kanisa, na haya yote yalikuwa katika mpango wa Mungu kabla dunia haijawa. Sio jambo ambalo limekuja kustukiza. Kwa hiyo tunatembea katika mpango mkamilifu wa Mungu aliyoupanga kabla ya dunia haijaumbwa. Sasa sikiliza tu, yani ukweli lazima tuuseme kama ulivyo. Sasa Mungu alipotuchomeza sisi, alipotuchomeka sisi mataifa katika mpango wake, akatuachia muda wetu sisi wa kuja kumuona yeye. Kwa nini? Kwa sababu sisi Mungu atadili na sisi tofauti na Waisraeli, tofauti na Wayahudi. Nimeshawaeleza jinsi gani Mungu anavyodili na Wayahudi na jinsi gani Mungu anavyodili na sisi, tofauti. Sasa katika haya makanisa saba Mungu akaweka malaika saba. Unifuate vizuri hapa. Kwa hiyo kanisa la kwanza ambalo ni kanisa la Efeso lilikuwa na mtumishi wake na malaika wake. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Ina maana kuna malaika wa kanisa la Efeso. Huyu ndiye malaika wa kwanza. Are you hearing me? Twende kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi. Hapo nishakuwa Ufunuo sura ya 3. Malaika wa kanisa lililoko Efeso ni Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza. Malaika wa kanisa lililoko Sardi, Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa hiyo malaika wa kanisa lililoko Sardi, hili ni kanisa la nani? La mataifa. Ufunuo sura ya 4. Baada ya hayo naliona, natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ya ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Amen, amen. Baada ya hapo kitabu cha mwana kondoo kikafunuliwa. Ukibaki tu hapo katika hiyo hiyo Ufunuo sura ya 3 mstari wake wa 7, na malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika. Sasa ukishuka mwishowe utakuja sikia katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 14, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Na huyu ndiye malaika wa saba. Sasa sikiliza ujumbe wa malaika wa saba, sababu katika Ufunuo 10:1-7 ngurumo ilipotoa sauti, Yohana akakatazwa kuandika. Malaika akaapa ya kwamba isipokuwa katika sauti malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu lake. Sasa sikiliza hapa, malaika wa saba ndo huyu. Tuanzie hapa, ujumbe wake ndo huu. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Huu ndio ujumbe ambao malaika wa saba anaandikiwa yeye pamoja na kanisa lake la Laodikia, kwamba hayuko baridi wala hayuko moto. Na kwa sababu hayuko baridi wala hayuko moto, Mungu atamtoa katika kinywa chake. Sasa Mungu hataki kumtoa katika kinywa chake. Lazima sasa Mungu amletee neno ili kwamba amuweke aidha baridi aidha moto. Na hilo neno sasa ndo ufunuo wa zile ngurumo saba alizokatazwa Yohana kuandika, ambazo zitafunuliwa katika ile kanisa la saba, ili kwamba waweze kuwa baridi au moto. Na kikubwa zaidi ni kwamba wawe moto, sababu baridi sio nzuri. Na watakapokuwa moto wapate imani la kunyakuliwa. Ina maana sisi kama waamini wa kanisa la saba, sema amen, sababu hakuna la nane, na tunaamini kwamba tunaishi wakati wa mwisho, si ni hivyo jamani? Okay, ina maana sisi ndo wa mwisho, sisi ndo waamini wa kanisa la Laodikia. Tuna ujumbe wetu maalum katika maandiko.
ambao lazima tuufuate huo na tuusikilize. Sema amen, sema amen. Na huo ujumbe ndo hichi kitabu cha mwana kondoo ambacho kinaanza sasa kufunuliwa kwetu. Sasa haya ambayo yamefunuliwa hapa ndo haya haya ambayo yalikuwa content katika zile ngurumo saba ambazo Yohana alikatazwa kuandika. Mungu alimkataza kuziandika in one way, tena Mungu akaziandika in another way, lakini in symbols. Mungu akaliandika kwenye symbol. Sasa zile symbol ndo hizi tena Mungu akaja sasa akafunua zaidi ili kwamba tupate kuzielewa. Are you hearing me? Sababu just imagine yourself. Kama hii Biblia ingeliandikwa ya kwamba Papa wa Rumi ndiye mpinga Kristo, je, ingepita pale Vatikano kweli? Si wangeiunguza? Aha. Kwa hiyo ilibidi yule afichwe, aziandike kwenye symbols, lakini zije zifunuliwe vizuri kwa malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu lake. Kwa nini? Kwa sababu zikiwekwa wazi, huyo malaika, huyo shetani mpinga Kristo katika kanisa la saba atakuwa wa kwanza kuliharibu na kulifanya lisifikie wateule. Mungu alijua ya kwamba katika kanisa lake kuna wateule, na hao wateule hao watapatikana wakati wa mwisho, na ili kabla hao wateule hawajapatikana watapita katika mambo mengi, na Mungu alijua kama kanisa Katolika litakuwepo, na ili kanisa litabadili Biblia, litabadili mambo mengi, litabadili neno. Kwa hiyo nikiweka mambo yote wazi katika maandiko, nikisema kwamba Paulo aandike pale eti Papa ndiye mpinga Kristo, hii Biblia haitafika mbali. Kwa hiyo wacha niandike in symbols, alafu tena nitakuja kuwafunulia baadaye watoto wangu. Nikiambia huyo Yohana aandike hapo kwamba kanisa Katoliki ni makao makuu ya shetani duniani katika Biblia, shetani hatakubali hilo lipite, Papa hatakubali hilo lipite. Kwa hiyo he will change everything. This is why God sasa akasema hapana, let me write it but in symbols. Kwa hiyo hizo symbols nitakuja kuwafunulia maana ya hizo symbols baadaye. Ndiyo maana ya ufunuo wa mihuri saba. Kwa hiyo hili ni neno kabisa la watu wazima. Amen, amen. Hili ni neno kabisa la watu wazima ambalo linakuja kupa bibi harusi wa wakati wa mwisho nguvu za kunyakuliwa. Sema amen. Sasa tunaweza tukaendelea. Hey, saa zimeenda jamani. Sasa katika muhuri wa tatu, kama jinsi nilivyowaonyesha mihuri jinsi ilivyo, muhuri wa tatu ulipovunjwa, si tumeshaona muhuri wa kwanza? Okay. Na alipofungua muhuri wa tatu, Ufunuo 6:5, eh? Na alipofungua muhuri wa tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema njoo. Nafikiri tulishaongea kuhusu wenye uhai, na mwenye uhai wa tatu ana mfano wa mwanadamu. Nafikiri hilo tumeshaliona. Kwa hiyo halina haja ya kurudilia tena. Tumeongea kuhusu wenye uhai wa nne kwanza kwenye kitabu cha Ezekieli, tukaongea wenye uhai wa nne kuhusu katika kitabu cha Ufunuo, tukaongea wenye, yani tumeongea mengi kuhusu wenye uhai wa nne katika episode zilizopita. Kwa hiyo leo hatutaongea kuhusu wenye uhai. Kwa hiyo yule mwenye uhai akamwita njoo, nikaona. Sasa wakati anayevunja mihuri ni mwana kondoo. Follow me very carefully. Sasa nimeshawaonyesha jinsi muhuri ulivyo na jinsi walivyokuwa wanavunja. Wakati mwana kondoo anavunja muhuri pap, sababu unapovunja muhuri pap, kitabu kinafunguka. Sababu kitabu kinafungwa kwa muhuri. Yaani kinajikunja hivi. Let me show you once more. Acha nikawaonyeshe tena. Kinakunjwa hivi. Hii ndo gombo, ndo Biblia ya Agano la Kale. Inakunjwa hivi. Baadaye hapa mahali pa kuunganishia hapa ndo panawe hapa. Hapa ndo panawekwa kitu kama muhuri, pap, inafinya hapa. Kama hizi funguo za pikipiki yangu tuseme ndo muhuri. Hapa hivi pap. Sasa kwa kutaka kusoma yaliyo ndani lazima ukavunje muhuri. Kwa hiyo unavunja huu muhuri pap, alafu kitabu kinafunguka. Sasa alipovunja muhuri wa tatu, Yohana akaitwa. Sasa anayeita Yohana tena siye mwanakondoo, ni yule mwenye uhai.
Nasikia.
Amen.
Amen.
Mwenye uhai husika kwa muhuri husika ndiye anayeita kondoo, ndiye anayeita nani? Yohana uje kuja kutazama mihuri. Kwa hiyo Yohana alipokuja pop, akatazama sasa ili aone, si muhuri ushavunjwa uliwa. Kwa sasa lazima Yohana sasa atazame ili aone kipi kinaendelea. My God. Na alipofungua na nikasikia, na alipofungua muhuri ya tatu nikamsikia yule watatu mwenye uhai akisema njoo. Nikaona, sikia alichoona Yohana, nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Kwanza Yohana akaona farasi mweusi. Tunaanza muhuri wa tatu. Kwanza Yohana akaona mpanda farasi mweusi, na anayepanda huyo farasi mweusi ana mizani mikononi mwake, ana mizani. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyadhuru mafuta wala divai. Voila, huo ndio muhuri wa tatu. Tuanze sasa. Katika muhuri wa tatu tumeona kwanza mpanda farasi wa tatu. Katika muhuri wa tatu tumeona mwenye uhai wa tatu. Katika muhuri wa tatu tumeona farasi mweusi. Katika muhuri wa tatu tumeona mizani. Katika muhuri wa tatu tumeona kibaba cha ngano kwa nusu rupia. Katika muhuri wa tatu tumeona mafuta na divai. Mafuta maana yake nini? Divai maana yake nini? Kibaba cha ngano maana yake nini? Kibaba cha ngano kwa nusu rupia. Sababu sauti ilikuwa hivi. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia. Kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyazuru mafuta wala divai. Haya ni mafundisho marefu makubwa mazito mno, ila naomba unifuate tu, utayasikia na utayaelewa. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo tutakayoyaona. Sasa I want to be very short ili niwaambie kulingana na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa wakati huu. Sema amen. Mpanda farasi na mwenye uhai wake. Listen. Mwenye uhai wa tatu ni ana umbo la mwanadamu. Mwanadamu. Anafanana mwanadamu. Tumeshaongea kuhusu wenye uhai. Wenye uhai ni nguvu za Mungu alizozitumia katika kila nyakati. Yaani Mungu anatumia nguvu zake kuja kureact in the world according to a certain time. Hawa wenye uhai wameumbwa umbo kwamba wana macho popote. Yaani ana macho kichwani, masikioni, machoni, kinwani, tumboni, miguuni, yani kila mahali wana, na wanatembea wote pamoja. Yaani ni kama vile tena mtu mmoja ambaye ana sura nne. Mwenye uhai, wenye uhai wanne ndivyo walivyo. Yaani wakienda kulia watu wanaenda, mmoja akienda kushoto watu wanaenda kushoto, mmoja akienda kulia watu wanaenda kulia. Ezekieli ameieleza vizuri sana kuhusu swala la wanuwai, na tumeliongea sana kuhusu hili swala la wenye uhai. Hawa wenye uhai wanne sio malaika wanne. Hawa wenye uhai wanne sio wazee 24. Hawa wenye uhai wanne sio Mikaeli, sio Gabrieli. Hizi ni nguvu zingine, ni jeshi lingine la Mungu tofauti kabisa. Sema amen. Na mimi pia Mungu ameshanionyesha huyu wa tai. Sababu wanne alikuwa mfano wa tai. Tai arukai. Mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukai. Mambo ya kiroho. Huu ni ufunuo wa hali ya juu zaidi. Huu ni zaidi ya manabii yote. Yaani huu ambao the standing where we are running right now, it's very high. Hii ni zaidi ya unaitwa fulani, baba yako ni fulani, mama yako ni fulani, anayekuloga fulani, wanataka kukula nyama. That is very down, my friend. Yani that is very, this is the highest revelation. Are you hearing what I'm telling you?
Ukiwa unaogelea katika funuo hizi, you are highly estimated because you are getting the last revelation of God for this last time. Amen, amen. Hallelujah. Sasa kwa nini huyu hapa mpanda farasi ni mweusi? Huyu mpanda farasi ni mweusi kwa sababu anatoka katika upanda farasi wekundu kama tulivyoona katika muhuri wa pili. Na ule wekundu ulikuwa umewakilishwa na mauaji ya watakatifu. Si ni hivyo? Sitasoma tena vesi, tumeshasoma vesi nyingi hapo. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa watakatifu. Ulikuwa ni wakati mzito sana kwa watakatifu ambao walitendewa katika muhuri wa pili. Watu milioni bilioni wakauawa. Shetani baada ya kuua watu wengi sana akageuza kinyago. Akageuzaje kinyago? Akachanga nguvu rangi nyekundu na rangi nyeupe, ikaleta rangi nyeusi. Katika lugha nyingine, I'm giving you now the revelation. Katika lugha nyingine, akachanga yale madaraka yake ya kiserikali na madaraka yake ya kidini, ili awaweke vizuri watoto wa Bwana katika giza. Katika lugha nyingine, akachanga mafundisho na mauaji. Yaani nini hii? Huu weusi unatokana na nini? Huu weusi unatokana na mchangamanyo wa muhuri wa kwanza na muhuri wa pili. Yaani huu mpanda farasi shetani amekuja hapa kwa farasi nyeusi akiwakilisha ya kwamba hivi nimechanga weupe na wekundu. Sababu ukichanga nyeupe na nyekundu inaleta nyeusi. Sema amen. Ndo huu weusi, ndo maana ya huu weusi. Yaani amechanga mafundisho yake ya uongo pamoja na kusema yeyote aliye kinyume tena na mafundisho haya yangu ya uongo tunachanga na mauaji ndani. Yaani amechanga madaraka yake ya kidini, sababu katika muhuri wa pili shetani pia akamiliki mpaka serikali. Ndio maana tukaongea kwamba serikali zote dunia mzima zinaongozwa na shetani. Kila serikali ya kila nchi iko chini ya uongozi wa shetani. Ndio maana Mkristo hawezi kuwa mfanya siasa. Haiwezekani. Ukiona Mkristo ni mfanya siasa anadanganya. Kwa hiyo shetani alipochanga mamlaka yake ya kidini na mamlaka yake ya kiserikali, yote mawili pamoja ndo yakazaa rangi nyeusi. Ukawa wakati mgumu sana kwa watumishi, kwa watoto wa Mungu waliokuwa hapo hai katika siku hizo. Hiyo ndiyo maana ya huo weusi. Mizani, yani nitaongea tu, naomba mnifuate. Mizani ni kitu ambacho tunatumia kwa ajili ya kupima vitu viwili. Sema amen. Yaani kwa mfano sisi ambao tumezoea mambo ya dhahabu hapa DRC, kuna mzani ule ambao tunatumia. Sasa huu mzani ni tofauti na mizani yenu ya kisasa. Huu mzani una sehemu mbili. Kwa mfano ukitaka kupima dhahabu, kwa vile sina mzani tu, wanavyopimaga mzani dhahabu huku kwetu, ukitaka kupima mzani kama kilo moja ya mzani, unachukua chuma chenye uzito wa kilo moja unaweka sehemu moja, alafu unachukua dhahabu ya uzito wa kilo moja unaweka sehemu nyingine, alafu unashika mzani katikati hivi. Sasa pale katikati ya mzani kuna kitu kama mkuki. Kale kamkuki sasa kataelekea mahali ambapo pana uzito mwingi, na hiyo itakusaidia. Kamkuki kakisimama hivi kabisa straight, maana yake ile dhahabu ni kilo moja, iko sawa sawa na hiki chuma cha kilo moja. Kwa hiyo unamuzishia mtu kilo moja ya dhahabu. Kwa hiyo mzani ni hivyo, unatumiwa kwa kupima kilo ya vitu viwili ili kwamba vionekane viko sawa sawa. Sasa kwenye mzani wake yeye anapima nini? Mzani pia tena unawakilisha sheria. Si mnajua hivyo? Mzani unawakilisha nini? Sheria. Yaani kupima wewe mtu na sheria.
Kifupi, mzani unawakilisha kupima vitu viwili kama viko sawasawa. Sasa kwenye mzani wake yeye huyu jamaa aliye kwenye farasi, sikiliza vilivyopo. Nikasikia kama sauti katikati yao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia. Sawa? Kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia. Ndio vitu viko kwenye mzani hivyo. Kibaba cha ngano kwa nusu rupia, vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia. Ni kama hivi, sababu shairi na ngano ni vyakula. Listen, shairi na ngano ni vyakula, rupia ni pesa, ni kama vile shilingi tu, ni kama vile dola. Na hii hapa ni ngano na shairi, ni kama vile unga wa sembe na unga wa muogo. Alafu tuseme hivi, kilo moja ya unga wa sembe shilingi 300. Kilo 3 za unga wa ngano shilingi 300. Yaani hivi vyote viwili ni vyakula ambavyo vinalipishwa kwa hela. Unaipata vizuri hapo eh? Ndio vitu alivyo navyo kwenye mzani wake. Anapima nini? Anapima vyakula kwa rupia. Amen. Huyu mtu ambaye yuko kwenye farasi nyeusi ana mzani, na kwenye mzani anapima hivi kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia. Kibaba cha ngano nusu rupia, vitatu vya shairi nusu rupia. Vigozi vitatu vya unga wa ngano shilingi 1, kigozi kimoja cha unga wa sembe shilingi 1. Sasa hii shairi na ngano vinawakilisha chakula, na chakula katika neno linawakilisha neno. Chakula sisi wa Kristo kinawakilisha neno. Sasa alichofanya shetani ni nini? Nini maana ya hii verse? Shetani akaanza kuuzisha vitu vya kiungu, akaanza kuuzisha neno, akaanza kuuzisha Ukristo kwa pesa, rupia, yani kwa pesa. Ndo hapo kanisa Katoliki likaingiza utaratibu wa kuombea mtu hata kama amefariki, leta pesa, tutamuombea, atatoka mahali pabaya na kwenda mahali pazuri. Huo ni uongo wa kanisa Katoliki, na hapo inaendelea mpaka sasa. Hata kama umefanya dhambi, kanisa Katoliki unakuja, tunakuuzishia msamaha na pesa. Na ni hapo mnaona sasa wapi imetoka hii taratibu ya watu kuuzisha maombi, imetoka hapo. You come, you want, we pray for you. Lakini kabla ya kukuombea wanakuomba pesa. Leta pesa ili tukuombee. Leta pesa ili tukuombee. Hii tabia hii ni tabia ya shetani, ndiye aliyeianzisha tabia ya kuuzisha vitu vya kimungu, tabia ya kuuzisha, ya kujitwalia pesa kwa waamini. Na hii ndiyo iliyofanya kanisa Katoliki kuwa tajiri zaidi katika makanisa yote yaliyo duniani. Kanisa Katoliki lina pesa nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu walijitwalia pesa kutoka kwa kondoo. Eti ndugu yako amekufa, watamwombea maombi ya kumtoa protorio kama protorio na kumuingiza mahali pema peponi. Hapana, huo ni uongo. Mtu akifariki tu basi, baada ya kifo ni hukumu basi. Huu utaratibu uliingizwa na kanisa Katoliki wa kuuzisha neno, utaratibu wa kuuzisha vitu vya kiungu na pesa, ndio hapo ulipoanzia. Kwa hiyo unapoona manabii wa uongo wanauzisha unabii kwa pesa, Wanaiga tabia za mama yao kanisa Katoliki. Unapoona hawa majamaa wahubiri wanauzisha mafuta ya eti mafuta ya upako, wanauzisha chumvi na vitu vingine kadhalika, ni tabia ya mama yao kanisa Katoliki. Ilianzia hapa. Kibaba cha ngano kwa nusu rupia, vibaba vitatu vya shahiri kwa nusu rupia. Kuuzisha mambo ya kiungu, kutumia pesa. Na hiyo inafanya sasa watu waweke injili kama vile mahali pa kupata mkate. Ndio maana wachungaji wengi ni matajiri. Ndio maana watumishi wengi ni matajiri. Kwa nini? Kwa sababu wameingia katika huo taratibu wa kuuzisha vitu vya Mungu. Na hiyo ni tabia ya kishetani. Sema amen. Nafikiri hapo mmeelewa. Sasa sikiliza sasa hapa. Wala usiyadhuru mafuta wala divai. Sasa huyu ni, yani hapa I want you to listen. Huu ndio muhuri wa tatu. Hapa kuna watu wawili tofauti ambao wamenena. Kumbuka mkate haufanywi bila mafuta, sawa? Lazima kwa kufanya mkate na hii unga na hii shairi lazima uwe na mafuta. Na baadaye si unachukua kidogo ya divai unakunywa. Wa kwanza ndio huyo. Anakuja anatangaza kibaba cha ngano kwa nusu rupia, vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia. Anakuja anajitangaza, nani atanunua? Nina maombi ya kuuzisha hapa, nani atanunua? Uje uniombee, hata kama ndugu yako alifariki akaenda pabaya, mimi nitamwombea ataenda pazuri. Kibaba cha ngano kwa nusu rupia. Nani ana matatizo? Kama umefanya dhambi, njoo lipa pesa milioni 1, mimi padiri nitakuombea na dhambi itaondoka. Kibaba cha ngano kwa nusu rupia. Kukaja sauti nyingine hapo hapo ikasema, lakini usiyazuru mafuta wala divai. Ufanye hivyo, uzisha maombi unavyotaka, fanya upumbavu wako unavyotaka, lakini kuna siku utailipia. Lakini usidhuru mafuta wala divai. Yaani ngano wewe zuru kama unavyotaka, neno haribu kama unavyotaka, lakini mafuta wala divai usiguse, sababu shetani hawezi gusa mafuta. Sema amen. Anaweza akaguse na kuharibu neno, lakini Roho Mtakatifu, shetani hawezi gusa Roho Mtakatifu. He cannot touch the Holy Spirit. Sema amen. Ni kama Mungu alimwambia hivi, nenda huko ukaharibu kama unavyotaka kuharibu, lakini roho wangu usimguse. Sasa hii vesi ukisoma tu hapo utafikiri wenda ni mtu mmoja aliyeongea. Kibaba cha ngano kwa nusu rupia, vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiadhuru mafuta wala divai. Utafikiri wenda ni mtu mmoja tu aliyenena hapo, lakini sio mtu mmoja, ni watu wawili tofauti. Huyu anayekataza ni mtu mmoja na huyu anayeruhusu ni mtu mwingine. Huyu anayeruhusu kibaba cha ngano kwa nusu rupia, vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, ni shetani. Anajitangaza, anajileta. Mafuta ya upako, chumvi ya upako, leta pesa. Mafuta ya upako, leta pesa. Maji ya upako, leta pesa. Utapona magonjwa, leta pesa. Yaani kila kitu about is pesa, pesa, pesa. Tukikupiga mafuta ya upako utapona magonjwa yote, leta pesa. Now that is how the devil works. Na ndio imejaa sana kwa manabii wote wa uongo. Sawa? Hiyo ndio tabia ya shetani ya kuuzisha upako, kuuzisha neno. Sasa Mungu naye hapo hapo akamwambia, lakini usiyadhuru mafuta wala divai. Nenda ukafanye kazi yako, utaijutia siku moja, lakini usidhuru mafuta wala divai. Mmenipata hapo sasa? Mafuta ni nini na divai ni nini? Mafuta maana yake ni Roho Mtakatifu, hilo mnalifahamu, sina haja ya kuwaeleza. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 2 mstari wa 12 utakuta mafuta ni Roho Mtakatifu. Zekaria 4:12 mafuta ni Roho Mtakatifu. Mathayo 23 mstari wa 4 mafuta ni Roho Mtakatifu. Wale wanawali waliokosa mafuta wakati bibi harusi anakuja, sema amen.
Maana yake walikosa Roho Mtakatifu wakati Yesu anakuja kutoa kanisa. Ina maana mafuta ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Divai ni nini? Divai ni changamsho la uamsho. Watoto wa Mungu wanaposikia neno, ambao wanajawa Roho Mtakatifu, wanapatwa na changamsho. Sasa lile changamsho la Mungu ndani ya mwanadamu, mpaka mwanadamu anasema hamina, ndo divai ya Mungu. Unaombwa ulewe kwa hiyo, na yale mafuta ndo Roho Mtakatifu. Sema amen. Nafikiri mnanifuata vizuri hapa. Sasa shetani aliambiliwa hivi, utagusa neno lakini huwezi gusa Roho Mtakatifu na changamsho la neno la ufunuo. Ndio maana kila wakati kila mtu wa Mungu anaposikia neno ana changamsho fulani. Hii sasa ndo hali halisi ya kwenye madhehebu. Huko kwenye madhehebu huko ndo hali halisi yao. Wana neno ambalo limepotoshwa. Nataka uelewe vizuri hapa. Katika madhehebu hawana neno halisi la Mungu. Ndio maana wakati wanapolihubiri neno analolitoa halina uwezo wa kubadili maisha ya waamini. Mtu anaimba kwaya lakini bado ni mzinzi. Mtu anahubiri lakini bado ni mchawi. Mama wa maombi anaingia kwenye chumba cha maombi lakini bado ni mchawi. Ila anasikia neno. Neno ambalo halina nguvu ya kubadili maisha. Lakini wana ile changamko. Ndio maana niliwaambia hivi. Usiwe haraka kulaumu mtu kama haamini kama wewe. Yawezekana ana changamko. Na changamko sio dhambi, ni neno la Bwana. Sasa ukija ukamkufuru utaleta matatizo, utakuja kukufuru bila kujua. Yawezekana ana Roho Mtakatifu. Sababu huko kwenye madhehebu kuna watu ambao wamezaliwa mara ya pili. I'm telling you the truth my friend. Kuna watu huko ambao wamezaliwa mara ya pili. Huko kwenye madhehebu kuna watu ambao wana Roho Mtakatifu lakini hawana neno. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu bila neno, mbinguni huendi. Unaona shida iliyopo sasa. Sasa huyu aliye na Roho Mtakatifu bila neno anaweza pia akafanya maajabu ya Mungu na yakawa ya kweli. Sasa ukiwa haraka ku criticize people, and this guy has the Holy Spirit but he does not have the word, the true word of God. Na ukianza kumkashifu huyu, una riski kubwa ya kufuru, sababu utakuja kuita Roho Mtakatifu eti ni shetani, kumbe ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kikubwa ni kipi sasa? Ni kupenda watu wote. Basi na amini kadri gisi unavyoamini, lakini hawa wengine wote uwapende. Ndio maana sisi hatuchukie mtu. Sisi tunaona wanawake wanahubiri, hatujawahi kupigia au kuleta hadharani kusema mwanamke fulani, mwanamke fulani. Hapana, hapana, tunawapenda, haijalishi hivyo. We love them. Amen, amen. Lakini tukipata opportunity ya kuongea na wao, tunawasaidia kwa neno la Mungu. Sema amen. Kwa hiyo upendo unafunika wingi wa makosa na mabaya. My last word today is this. Huo ndio muhuri wako wa tatu. Nafikiri mmenipata na nafikiri mmenielewa. Naishia hapo kwa leo kwa muhuri wa tatu. Yeyote aliye na swali anaweza akaniulize. Bwana wabariki na mchana mwema. Karibu kwa maswali. I need questions. Karibu kwa maswali. Nahitaji maswali yenu. Mnasema nahitaji maswali. Muniulize maswali. Mbona muniulize maswali jamani? Nyinyi mnakaa tu, je, mnaelewa? Ndio maana muulize maswali. Tuko katika mafundisho hivi. Nahitaji maswali yenu ili kwamba ni wajibu. Sababu nataka kila baada ya muhuri mmoja maswali. Kila baada ya muhuri maswali. Kila baada ya muhuri maswali na majibu. Maswali na majibu. Maswali na majibu. Kwa hiyo nakaribisha maswali yenu yote ambayo mnayo ili kwamba nianze kuyajibu. Bwana wabariki na mchana mwema, usiku mwema, jioni njema, inategemea na pale ulipo. Amen.